Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la mathila lahu wa la nidda lahu. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Innahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih, wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Watukufu wa Islam, binadamu ni viumbe waliokuja katika hii dunia kwa kuletwa na Allah kwa malengo maalum, na wana muda maalum wa kuishi katika hii dunia, na mwisho wa siku wote watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamal ahlu wal malu wal ahluna illa wada'i'un wala budda min yawmin an turadda alwada'i. Sisi sote ni amana ya Allah, sisi na tulichokimiliki, na ipo siku amana hii itarudi kwa Allah. Miongoni mwa utashi aliokuwa nao mwanadamu, huwa anapenda kujua sababu ya kila kitu, hata hizi ibada ambazo tunafanya, binadamu huwa anapenda kujua kwa nini tunafanya hivi, nini hekima ya hili. Kule Maka kuna mwaka tuliwahi kuandamana na bwana mmoja, alikuwa kila tukio tawaf, sa'i baina Safa wal Marwa, kwenda Arafat, anauliza sasa, kwa sababu gani tunafanya hivi? Tukizunguka hiyo Alkaaba ndio Mungu anapata kitu gani? Maswali, maswali kwa maswali. Hii binadamu anakuwa anataka kujua, pengine kwa nia nzuri, kwa kutokujua na kuuliza uliza sana. Na kweli Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mambo anatuambia, nimewafanyia hivi kwa sababu fulani, nimewaletea hili kwa hekima fulani, mutalifanya hili kwa hekima moja, mbili, tatu. Inaweza ikawa moja, zinaweza zikawa mbili, inaweza zikawa tatu. Anaweza akakwambia baadhi, anaweza akakuficha baadhi yake, lakini kuna mengine hakutuambia hikma yake, katuambia tufanyeni hivi, ni amri. Na mengine anatuambia mtume wake, hilo ni kwa sababu moja, mbili, tatu. Na mengine hatujui kabisa. Ikiwa kama Muislamu ukijua kuna ibada na hiyo ibada hekima yake ni fulani, fanya, maadamu aliyeamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huijui pia hekima yake, si lazima ujue, inatosha kwamba ni amri kutoka kwa Allah kwako wewe, fanya hata bila hujui hekima yake nini, kwa sababu ingelikuwa kila ibada au kila jambo tunalolifanya tunajua hikma yake, Wanasema ulama, lama kana lilimani maana, hizi imani basi zisingekuwa na maana yoyote. Hii imani yetu na itikadi na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata amri zake, kama ingelikuwa tunajua tunafanya hili kwa sababu fulani, singekuwa na maana yoyote. Mara nyingine ile kuambiwa fanya kitu fulani ukafanya bila kuuliza wala bila kujua faida yake au thamani yake, hii ni muntaha al-iman. Inaonyesha mtu kiasi gani ametosheka, ana upendo, ameridhika na yule anayemwamrisha fanya jambo fulani. Tutoe mfano, baba au mama kama amekwambia mwanangu, kila Ijumaa inabidi uje nyumbani, mimi natoa amri hiyo. Usimuulize baba, kwani wewe utakuwa unapata faida gani mimi kwa kuja kwako hapa? Naona nakuja Ijumaa leo ya 10 hujaniambia chochote. Inatosha ile kwamba umefuata amri ya baba yako. Inatosha kwamba aliyeniamrisha mimi kuja hapa ni mama. Kwa hiyo kuna hekima, hakuna, nimeona maana ya hilo, sijaona. Ni muhimu kwako kufuata amri. Sasa hapo tunapata suali ambalo linajengeka. Tunajua kwamba Ramadhan Mubarak iko just around the corner, na wengi kila siku as-sualu alladhi yatrahu nafsahu, huwa tunauliza sana, limadha kataba Allahu alaina siyam, limadha faradahu Allahu alaina. Huwa mtu anajiuliza, tunakaa na njaa, maana wanaita njaa mpaka usiku mpaka jioni, Mungu anapata faida gani? Kuna faida gani? Kwa nini tumeambiwa haya? Linaweza likawa suala hili yataraddadu ala adhani alkathirin min almuslimin. Inawezekana kwa kujua au kwa kutojua, akawa mtu anajiuliza maswali hapati majibu. Suala mama, kwa nini au kwa hekima gani tunafunga? Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hekima na baadhi ya matunda na thamarat ambazo tunapata tunapofunga. Akasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar ila akhir al-ayat. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mumefaradhishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Allah anawaletea hii saum liyatagharrasa fi qulubikum hadhihi, hichi kitu ambacho kinatajwa, mche huu, mmea huu wa takwa upate kukita katika nyoyo zenu, muwe wacha Mungu. Itakutengezeni funga, mtafika pahala mtaupata ucha Mungu. Nini faida yake ucha Mungu? Hapa duniani tunaishi sote, nasema a'naquna ishra'abat wa tanzuru ila aljanna, sote kila mmoja anafanya bidii kwenda peponi, kila mmoja anafanya bidii akapate jannatul khuld. Sasa hiyo pepo ina watu wake watakaoingia kule, wana vigezo vyao, lakini kila ukisikia pepo inazungumzwa utasikia awsafu ahli hadhihi aljanna, mmoja katika sifa zao attaqwa, ni kuwa wacha Mungu. Sikiliza hizi aya katika suratu Zumar, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha Wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum, salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum, wakachungwa chungwa wakaelekezwa waliomcha Mola wao kupelekwa pelekwa, wakapelekwa wapi? Peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, ila aljannati zumara. Lakini lengo yao, sifa yao, alladhina ittaqaw rabbahum, waliomcha Mola wao, walioupata ucha Mungu, wakafika. Tena wakifika watakuta milango yake imeshafunguliwa. Yaani mtu anapokualika hataki upate tabu, hata ukifika pale uanze kugonga, uanze kutafuta kengele, uanze kujitambulisha, uanze, yani ukifika kila kitu amekiweka sahali kwako, milango iko wazi, watu wote pale umepewa ripoti kwamba unakuja, unakuta huku kuna usahali fulani. Walillahi almathalul a'la. Watu wa peponi watakapofika katika milango ya pepo, hatta idha jauha wa futihat abwabuha, wataikuta milango yake iko wazi, imefunguliwa, inawasubiri wao. Kinyume na watu wa motoni, mpaka wafike pale ndio milango ifunguliwe. Kama vile masajini, nilipata kwenda kutoa khutba kwa mahabusu katika jela walizokuwa wanafungwa. Basi ile kuwafikia mpaka kule kuna shida sana, ufunguliwe hapa, acha hapa kitu fulani, acha. Na unapofika unafunguliwa kwanza, ukiingia tu unafungwa. Hata wewe utajikuta kama mahabusu tena, kwa sababu ya pale pahali ambapo unakwenda. Na watu wa motoni wakifika, milango inaanza kufunguliwa wakishafika wao. Peponi unafika, kila kitu kiko sahali kwao. Hata idha jauha wafutihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, na malaika wa peponi wanawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu, tibtum, furaha kubwa, mmepata faraja kubwa, mmefika huku. Yani wao wenyewe wanakupeni hongera ya nyinyi kufika katika sehemu ile. Tibtum, mmekuwa taba mamshakum, mmepelekwa mpaka furaha. Fadkhuluha khalidin, ingieni milele, mtakaa huko milele. Hiyo ndo nyumba ya kuikimbilia. Waqalu alhamdulillah alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul 'amilin. Wa tara al-malaikata hafina min hawli al-'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Katika suratu Zumar, mahala shahid, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Na pahala popote ukiona watu wa peponi, sifa yao kubwa ni kumcha Allah. Katika suratu Maryam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah akasema illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a jannat adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bilghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya la yasma'una fiha laghwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Mwisho wa maneno haya kuna maneno Allah anayazungumza, yaangalie, yasikilize vizuri. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Baada ya kuzungumzia wanaoacha sala wakafuata starehe na anasa, watakwenda kukuta adhabu, ila wakitubu watakwenda peponi. Lakini hao watu wa peponi wana riziki zao kule, furaha. Mwisho wanasema tilka aljanna, hiyo ndio pepo, allati nurithu min ibadina, tutawarithisha, yani tutawapa miongoni mwa waja wetu, Man kana taqiya, yule mwenye sifa ya uchamungu, man lahu taqwa, almusafu bittaqwa, hiyo ndio itampeleka kwenda peponi. Na zisome aya zozote nyingine, inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba, zozote unazozitaka mcha Mungu lazima. Sasa ikija suala la kwamba umeshafahamu sifa za watu wenye kwenda peponi katika aya na hadithi za Mtume pia zinagongelea katika msisitizo huo. Falaqad suila al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam an akthari shay'in yudkhilu an-nasa al-janna faqala alayhi salatu wassalam taqwa Allah wa husnul khuluq. Alipoulizwa Mtume watu watakwenda peponi kwa vipi vingi, akasema mambo mawili, moja kuwa mcha Mungu, la pili kuwa na tabia nzuri. Hivi vitawapeleka watu peponi kwa wingi. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mastafada al-abdu al-mu'min ba'da taqwa Allah min zawjatin saliha. Kaifanya hii dini yote kwa vitu viwili tu. Makadhi mara nyingi sana wakituozesha wanatuambia man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri albaqi. Yani dini ni mambo mawili, mke mzuri mwema na kuwa mcha Mungu. Wewe na takwa umehifadhi. So man tazawaja, ukioa umekamilisha nusu ya dini, bado nusu nyingine unaipata katika ucha Mungu, takwa. Ukishayajua hayo, linaweza kukaja suala lingine la pili, fama huwa taqwa au ma hiya taqwa, nini hii taqwa, nini maana yake? Mpaka Mwenyezi Mungu kaifanya hii takwa ndio wasia wa mwanzo na wa mwisho, wasiyatullah kwa wale waliopita na sisi tuliokuja baada yao. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kumbe pia ni wasia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawahusia Mayahudi na Manasara, kisha akatuhusia nao sisi kwa muhimu wa hili jambo takwa, halitakiwi liachwe na waliopita wala watakaokuja baadaye. Atakayeshikana nao ameshikana na urwatul wuthqa la infisama laha. Nitakupa taarifati tatu za takwa. Wengi katika ulama wametoa taarifati nyingi kueleza takwa ni nini, lakini tuchukue tatu. Definition ya takwa. Definition ya takwa katika ulama walioitaja hizi tatu ambazo nimezipenda mimi zaidi. Moja inasema taqwa Allah an yutaa fala yu'sa wa an yushkara fala yukfar wa an yudhkara fala yunsa. Taqwa Allah maana yake an yutaa fala yu'sa, ni Mwenyezi Mungu atiiwe na asiaswiwe. Ukisikia takwa maana yake umtii, usimaasi. An yutaa fala yu'sa. La pili, an yushkara fala yukfar, ashukuriwe wala asikufuriwe. Ushukuru usikufuru. La tatu, an yudhkara wala yunsa, atajwe akumbukwe wala asisahauliwe. Ukija na hivi vitu vitatu utaishi katika takwa. Ukimtii usimasi, umkumbuke usimsahau, umshukuru usimkufuru. Hii taarifu ya kwanza. Taarifu ya pili inasema takwa alla yaraka fima nahak wa alla yafqidaka fima amarak. Definition ya pili, ukisikia mtu anakuambia kuwa muogope Mungu, kuwa na takwa, maana yake asikukute Mwenyezi Mungu pale alipokukataza, asije akakuona pahala ambapo kakukataza, na asikukose pahali ambapo amekuamrisha. Popote ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukataza asikuone, na popote alipokuamrisha asikukose. La yaraka fima nahak La yaftaqidaka fima amarak, akikukosa alipokuamrisha na akikuona alipokukataza, wallahi hukuchunga hududa taqwa wala hutoonja. Ya mwisho katika taarifati taqwa anasema khashiyatullahi fi sirri wal alan. Khashiyatullah, hofu ya kumwogopa Allah na unyenyekevu kwa Allah, fi sirri wal alan, kwa siri na kwa dhahiri. Wengi wetu tunaweza tukapretend takwa na tukaipata takwa kwa sababu unaona ayunul kathirina tandhuru ilaina, watu wananiona Laila yule, lakini kwa kuwa watu wananiona na mimi naswali swali napita kama simuoni, hata akimwambia asalamu alaykum, inni akhafu Allah, kwa sababu macho ya watu yanakuona. Na hivi ndivyo ilivyo, ukiwa mbele ya watu unakuwa katika hali nyingine. Mambo uwe wewe na Mungu tu, wewe na Allah. Yule ambaye ulimuona kwamba mcha Mungu akiwa peke yake, idha khala bi maharimillahi intahakaha, unaweza ukaona ni watu wawili tofauti, ndio yeye lakini kwa sababu sasa hivi yuko peke yake yeye na Mola wake, anaona kama Mola hamuoni, anafanya ya kupwa na kujaa, anafanya majambo hata Ibilisi anaona haya kuyafanya. Lakini alipokuwa mbele ya watu alikuwa mcha Mungu. Sasa takwa ni khashiyatullah, khaufullah fi sirri wal alan, kwa siri na dhahiri uwe na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa umeingia katika takwa Allah. Sasa hii imeshatufundisha kwamba pepo ina watu na sifa zao, na sifa kubwa ni takwa Allah. Tumeshaijua takwa ni ipi. Sasa tunajibu suala, limadha faradha Allahu alaina siyam, kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sisi funga? Tumelijibu kwamba ili tupate kuwa wacha Mungu twende peponi. Mapenzi ya Allah kwetu hayo, na Allah na huruma nasi, na Mwenyezi sema sabaqat rahmati ghadabi wa rahmati wasi'at kulla shay. Ndiyo maana Allah anawaambia malaika wake, idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin fala taktubuha alayhi, mja wangu akiwa na azimio la kufanya jambo baya, msimwandikie kwamba kafanya jambo baya mpaka alifanye. Fa idha amilaha, akilifanya, faktubuha sayyi'atan, mwandikieni moja. Wa idha hamma bifi'li hasanatin, na akiwa na nia ya kufanya jambo zuri, falam ya'malha, na asilifanye, faktubuha hasanatan, mwandikieni wema mmoja. Wa idha amilaha, na kifanya, iktubuha ashara, mwandikieni 10, ila 700 dhif, ila adhafin kathira. Hadhihi rahmatullahi alaina. Angalia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa huruma zake Allah ni kutuletea sisi mawasim alkhair, ni kutuandalia vyanzo vya usafi, ni kutuletea sababu za kututakasa ili twende peponi. Ndio maana tumewekewa swala, na ndio maana Mtume akasema, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin 5 marrat hal sayabqa fi jasadihi au min daranihi min shay. Mtu kama mbele ya nyumba yake kuna mto wa maji anakoga mara 5 kwa siku, atakuwa mchafu huyo? Qalu la, qala kadhalika salawatu alkhams. Hivyo ndivyo zinavyofanya mtu akiswali mara 5 kwa siku anakuwa msafi. Kama bado unaambia haya, nenda umra. Kama bado haya, nenda hija. Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabruru laysa lahu jazaa illa al-janna. Bado ana madhambi, anaambia Allahu ta'ala yanzilu fi samai ad-dunya indama yabqa thuluthu al-akhir yaqulu hal min taibin fa atuba alayhi hal min mustaghfirin fa aghfir lahu hal min kadha hal min kadha. Zote hizi rehema yake Allah kwetu sisi.
Anataka kutusafisha kwa sababu anajua sifa yetu ni kufanya madhambi kila wakati. Kullu bini adama khata'un wa khairul khata'ina wa khairul khata'ina at-tawwabun, wale wenye kutubu ndio wazuri. Kwa hiyo analeta mawasimil khair. Bado tuna madhambi na makosa haya. Mwezi wa Ramadhani wewe unakuleteni ni swimming pool ya kukoga na kukusafisha wewe kutokamana na machafu. Ramadhanu ila ramadhana kafaratun lima bainahuma idha jtunibat alkabair, hadithi ya Mtume. Hapo ndani kuna mambo, hiyo inakuja. Hii Ramadhani inatakiwa watu wajiandae kabla, kama mfano tunavotia betri simu zetu ili tukapate kutumia sana, na nyoyo zetu zinahitaji chaji. Hii Ramadhani inakuja sasa. Kuupata uchamungu kwa mambo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza tufanye nini mpaka Ramadhani yetu itusababishie uchamungu. Tufanye nini mpaka tuupate huo uchamungu? Tutafanya nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sama Ramadhana, katika hadith muttafaqun alayh, mwenye kufunga Ramadhani imanan wa ihtisaban. Lazima kuwe na vitu viwili, imanan, akiwa na iman kwamba hili linatoka kwa Allah, akiwa na iman kwamba amenifaradhishia Allah tasdiqan, na kwamba kauli yake Allah ni haq na hamrishi isipokuwa zuri. Imanan, ukiwa na imani na hilo. Wahtisaban, la pili, utarajii kutoka kwa mtu yoyote thawabu, unatarajia kwa Allah. Unafunga, unajua mlipaji wangu ni Allah, na ni saumu, ibada ya siri, hakuna anayejua kweli wewe umefunga. Jua kali kama hili, unaweza ukaingia nyumbani kwako, unaishi peke yako, ukafungua friji yako, ukatoa kinywaji baridi ambacho ni habibun ila qalbika katika masiku kama haya, na ukapiga chupa mbili tatu, alafu ukatoka mbele za watu, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Saumu leo kali umeiona, watu wakakwambia kweli maskini, pole, umebaki kidogo tu, lakini kumbe umeshiba, kumbe umekula. Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaiweka ibada hii ya siri na inaleta uchamungu. Hakuna aliyekushikia bakora wala hakuna aliyekuambia ukifunga mpaka ukimaliza nitakupa moja mbili tatu. Unafanya imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Vile vile man qama Ramadhan, vile vile man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban. Kwa hiyo tukafunge tukiwa tunaangalia vizuri mambo mawili haya, imanan wa ihtisaban, ili tufanikiwe. Tukishaupata mche huu, mti huu, matunda haya yanayoitwa takwa, sisi ni watu wa peponi insha Allah. Faalaika bitaqwa llahi fa innaka la tadri idha junna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu tunsaju bilghaibi wa huwa la yadri wa kam arusin zayyanuha wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi laylati al-qadri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri faman asha alfan wa alfaina sana fala budda min yawmin an yasiru ila al-qabr. Anasema al-Imam Shafi'i, alayka bitaqwa Allah, jilazimishe ubebe jambo la taqwa Allah, kwa sababu hujui wewe leo upo, kesho haupo. Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri wa man dhanna anna ar-rizqa yati biquwwa ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Tena kwa mlango mwingine, takwa inasababisha Mwenyezi Mungu kukuletea arzaq kwa namna ambayo huwe hujui, na ndio maana akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Taqwa Allahi ni tafrijul kurubat, lakini uwe kwa Allah. Lakini kikubwa zaidi cha mwisho, hii aya ambayo nitaisoma, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, ma'a alladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale waliomcha, wacha Mungu. Yaani wewe katika hali yoyote utakayokuwa usibabaike, inna Allaha ma'ak. Muhimu uwe mcha Mungu. Ukipelekwa kaburini, watu wakaondoka, kila mmoja karudi nyumbani kwake, madama Allah ma'ak la tabtais wala takhaf, Mungu yuko pamoja nawe. Ukisafiri ukaenda pahala popote, Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mal, Allahumma yassir alaina safara. Uko na Mungu katika safari zako, uko na Allah pahala popote, usijali, atakuwa nawe duniani mpaka kesho akhera. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, tumche Allah ili tukapate kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.